Hapa nimekuja na Nabii Eliasa, mtu wa Mungu. Yeye ni shehe ambaye anamtambua Yesu. Siwezi kusimama mahali hapa bila kumkaribisha aongee habari za Yesu kidogo, kulingana na Qur'ani inasema nini juu ya Yesu. Haleluya! Wangapi wanao furaha kuona Yesu ameingia mpaka msikitini? Piga makofi kwa Yesu wakati anakuja mtumishi wa Mungu. Karibu nabii wa Bwana.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana. Mwambie Farao nimeokoka.
I love you.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Assalamu alaikum. Namshukuru sana Mungu kwa wakati huu. Lakini pia namshukuru sana Dr. Kabeho ambaye kwa heshima kubwa kanialika katika mkutano huu.
Uchukue na Bible yangu.
Naitwa Ustazi Hamza Isa. Hiyo ni jina langu la kuzaliwa, lakini Mwenyezi Mungu ananitumia kupitia cheo cha Nabii Eliya au Nabii Ilyasa. Jana nilizungumza kidogo, tulikuwa na kipindi kwenye redio, tulikuwa tunafanya kolabo na dokta. Kwa sababu ya muda niombe kesho nitapata muda mzuri wa kumzungumza Kristo ndani ya Qur'an. Ninachotaka kusema ni kwamba Yesu Kristo ni wa watu wote duniani.
Amen.
Basi hakuna namna katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho watu wote tukiri kwamba Masihi Isa bin Maryam ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tuweze kuokoka na hasira ya Mungu inayokwenda kuichoma dunia katika kipindi cha nyakati za mwisho. Nashukuruni, nashukuruni. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Amen. Barikiwa sana ustazi. God bless you so much.
Sitarudi tena Misri, naenda Kanana.
Hallelujah. Unajua Mungu ni mwaminifu. Mungu hapendi watu wapotee hata kidogo. Mungu ana upendo mkubwa sana kwa wanadamu. Ambaye hapendi tumuone Mungu ni Ibilisi tu. Ibilisi huwa ana mambo mengi sana anayoyasababisha ndani ya maisha ya watu wasimuone Kristo. Kuna watu wako leo wanamuona Kristo kama ni wa watu fulani. Kristo si wa watu fulani. Biblia inasema katika Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 28, itakuwa siku za mwisho kila atakayeliitia jina la Yesu Kristo, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Tuko katika nyakati za mwisho, tunalihitaji jina la Yesu Kristo liletao ukombozi kwa wanadamu wote, linaoleta uzima kwa watu wote. Ninataka kuongea habari za nyakati za mwisho. Watu wengi sana wamekuwa vipofu kama wakati wa Nuhu. Nuhu aliwahubiri wanadamu miaka 120. Akawaambia Mungu anataka kuiangamiza dunia, Mungu anataka kugharikisha dunia. Ninaomba wanadamu tumrejee Mungu, tuache dhambi. Wanadamu kwa sababu walikuwa wanaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu, wakamwona Nuhu kana kwamba anacheza machoni pao, ya kwamba hana ufahamu anachoongea. Wakati ule mvua ilikuwa bado haijanyesha kutoka juu, Mungu alikuwa anatoa chemchem kutoka chini ya ardhi. Wakamwambia ni jambo halijawezekana, mvua itatokaje juu? Mungu atagharikishaje? Watu walifanya dhihaka muda wa miaka 120. Ndiyo sababu ya mwanadamu kuambiwa ataishi miaka 120. Maisha yakapunguzwa kwa sababu ya roho ngumu ya mwanadamu.
Mungu alikuwa na upendo. Alianza kuongea na nabii Enoch, akawaambia kwamba kuna mtu atazaliwa Nuhu. Nuhu wakati atakapozaliwa, huyo ndio atakuwa mkombozi wa dunia. Dunia hii baada ya miaka 600 ya Nuhu, Mungu atagharikisha dunia. Wanadamu hawakuelewa. Akaeleza siku atakapokufa mtu anaitwa Metusela, siku atakapokufa Metusela ndio mtambue ya kwamba mwisho wa kila binadamu umefika. Lakini alikuwa Mungu kama anacheza machoni pa wanadamu. Mwaka aliokufa Metusela, alikufa mwezi wa kwanza Metusela. Wanadamu wote wengine wakasema kumbe ni kweli, labda inaweza ikatokea. Lakini watu hawakuweza kusikiliza, watu hawakuweza kuelewa. Nuhu peke yake, Nuhu yeye na familia yake ndio walioweza kuingia kwenye safina. Leo hii safina yetu ni Yesu Kristo. Hatuna safina nyingine katika siku hizi za mwisho. Dunia imefika mwisho, dunia imefika mwisho. Yametabiriwa ya kwamba wanadamu wataenda kama wanyama. Watu wakifikiri wanyama ni namna gani, wanyama wanatembea bila nguo. Leo hii wanadamu wanatembea bila nguo, hiyo ni unyama. Wanadamu wamefika mwisho, maarifa yameongezeka. Yalitabiriwa hayo yote ya kwamba maarifa yataongezeka siku za mwisho. Leo hii watu wanaona kila kitu unachokitaka, kama ni jambo nalihitaji kutoka Ulaya, dakika mbili uko nalo hapa, unaliona. Dunia yote iko mkononi mwa mwanadamu saa hizi. Maarifa yameongezeka. Hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Mungu yuko karibu kuleta ufalme wake duniani. Mungu anataka kuangamiza falme zote zilizoko duniani, na Mungu anasema nitaweka ishara juu ya jua na mwezi. Mungu ameshaonyesha dunia nzima. Leo hii imeona dunia nzima, mwezi umeonekana katika dunia nzima, umegeuzwa kuwa damu kabla ya siku haijaja. Ninataka kukuambia mtu wa Mungu wa Masasi, kwa upendo wa Mungu, Mungu alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, kila atakayemwamini asiangamie. Ninajua uko kwenye mateso, ninajua uko kwenye magonjwa, ninajua dunia unaipenda, lakini dunia imefika mwisho wake. Dunia imefika mwisho wake. Tuna muda mchache sana. Dunia hii inaenda kufanya mambo mengine ambayo hujawahi kuyaona. Tembea uone madada zetu, tembea uone makaka zetu. Leo wakaka wamegeuka, wamekuwa wanawake. Hayo yote yalitabiriwa. Yesu anasema kuja kwangu kutakuwa kama nyakati za Sodoma na Gomora. Maana yake nini? Anaeleza ya kwamba wakati watu watakapoanza kuishi maisha ya Sodoma na Gomora, ndio wakati mimi nitakuja kuangamiza dunia. Dunia imefika mwisho. Leo mambo ya Sodoma na Gomora yameidhinishwa, mpaka na makanisa yameidhinisha. Leo hata watu wote wanapiga kura mabungeni, wanasema hili jambo liruhusiwe. Gharika ya kifo kinakuja. Mungu anaenda kuangamiza dunia kwa mapigo makubwa sana. Dunia leo imeanza kuangamia, watu wanaona kama mambo ya kawaida. Wazungu wanasema ni mambo ya kawaida kabisa haya, lakini Mungu amesema sasa nianze na nyinyi. Tokea mwaka jana mwezi wa 10 Amerika kulitokea ishara, wanadamu wengi hawakuielewa, waliona ni jambo la kawaida kabisa. Jua lilikamatwa, lilitokea Salem mpaka Florida, Tampa. Lilivyokuwa limeshikwa jua limekuwa giza. Watu niliwaambia ya kwamba huu ni unabii. Watu mnaoishi Marekani tokeni huko, maana Mungu anataka kuiangamiza Amerika.
Watu walinicheka wengine, wengine wakafanya dhihaka, wakasema haya ni mambo ya kawaida ya kijiografia tu. Nikamwambia sio jiografia, jiografia wameiba kutoka ndani ya Bible. Wagunduzi wote wanaogundua vitu vyote wote wameiba. Kesho nitachambua kuhusu elimu ya dunia, wameiba wapi. Wote wanaosoma Biblia akiona jambo anaenda kulifanyia utafiti, hapo anatoka anasema amegundua. Hakuna. Nitaonyesha kesho. Haleluya. Sasa wametumia hiyo knowledge kuwadanganya wanadamu na kuwafanya watu waone ya kwamba ni mambo ya sayansi. Niliwaambia ya kwamba hii imetabiriwa katika Ezekieli. Imeelezwa ya kwamba itakapoonekana ishara ya jua, kuna bahari itakuja ndani ya mji wa Marekani. Maji yatafika, yataingia na kuangamiza mji, na moto utawaka na kuiteketeza. Maji yatatoka na bahari itakauka. Yote yametabiriwa mwaka jana mwezi wa 10, yote yametokea baada ya jua kushikwa. Dunia nzima juzi imeliona mwezi umekamatwa, umekuwa mwekundu. Ni ishara ya dunia nzima, ghadhabu ya Mungu inashuka.